Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Katibu mkuu wa baraza la wazee Young Dar es Salaam Africans Mzee Ibrahim Akilimali amesema anaamini wapinzani wao Simba watashinda kwenye mchezo wao utakaochezwa Jumamosi uwanja wa Taifa. Mzee Akilimali amesema hayo licha ya Yanga kuwa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu bara ikiwa na pointi 58 ambazo ni 22 mbele ya Simba wanaoshika nafasi ya 4. Yanga atamenyana na Simba ikiwa ni mchezo wa marudiano baada ya ule wa awali ligi kuu Tanzania bara kumalizika bila kufungana. Imeshapangwa Simba itaje ubingwa mwaka huu. Sisi tumekuwa tukinyimwa mabao ya wazi, mfano kule Tanga. Haya yananukuliwa akisema Mzee Akilimali. Haya matokeo tunayoyapata ni kutokana na juhudi za wachezaji tu na si vinginevyo. Hivyo mimi na wazee wenzangu wote tunakubaliana na lolote litakalojitokeza, yote ni sawa. Sioni dalili za kuweza kupata matokeo kwenye mchezo huo, sioni kabisa na kuambia, kwa sababu Simba wanapendwa na TFF ndio wanaobebwa. Angalia wao wana kila kitu, sisi timu yetu inajiendesha na michango hadi kocha anatoa pesa yake mfukoni. Naona wazi wanatufunga watakavyo na kuambia. Haya amesema Mzee Akilimali, ikiwa ni joto la kuelekea mchezo wa watani wa jadi Jumamosi ya tarehe 16 Februari 2019. Mzee huyu wa baraza la wazee pale Young Dar es Salaam Africans, Mzee Akilimali akionekana kuingiwa na hofu na mchezo huu, akiwa na tabiri matokeo mapema kwamba Young Dar es Salaam Africans hawana lao katika mchezo huu na akiwapa nafasi kubwa Simba Sports Club. Sijui kama ni mbinu, lakini haya ndo maneno yake aliyozungumza kuhusiana na mchezo huo, huku akitaja kwamba moja kati ya vitu ambavyo vitasababisha wao kufungwa ni pamoja na TFF kuwapendelea Simba ama kuwapenda sana Simba. Sasa sijajua anaimaanisha nini kupeleka tuhuma hizi moja kwa moja TFF. Kama una maoni yako unaweza ukaacha kwenye comment hapo. Comment, andika chochote kuhusiana na taarifa hii ambayo amezungumza Mzee Akilimali kuelekea katika mchezo wa tani wa jadi jijini Dar es Salaam ambako ni Kariakoo Derby, Yanga akiwa anakaribisha Simba Sports Club ambao ndo watakuwa wenyeji katika mchezo huu. Lakini moja kati ya vitu ambavyo pia amevikinga mapema zaidi ikiwa ni pamoja na kuzungumza kabla ya mchezo huo ni kuhusiana na kukubali kipigo ama kukubaliana na chochote kitakachojitokeza, lakini pia akionekana kuondoa ubingwa pale Yanga Dar es Salaam Africans pamoja na Yanga kuongoza akiwa na pointi 58, lakini ameonekana kutokuikubali ama kuamini kama Yanga Dar es Salaam Africans wana uwezo wa kuibuka mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu na mengine mengi, kwani pamoja na kuweza kuwa na wasiwasi kuhusiana na malipo ya wachezaji pamoja na uendeshaji wa timu yao ya Young Dar es Salaam Africans. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV. Tukutane wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai, pamoja kujuza taarifa zetu mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri Tanzania na nje ya Tanzania. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Hii ni sehemu yako sahihi. Tembelea Instagram yetu at Dream Online TV, lakini pia tembelea Instagram yangu at Kevin Novat. Tukutane pale, tupeane mawazo tofauti tofauti, DM slide, tujuane, follow, like, share na stories zingine mbalimbali pia tunaendelea kuzipata kupitia huko sehemu zetu mbalimbali, platform za online.